Ayubu Mgando, tumekuja kuangalia hapa mchezo KMC dhidi ya Young Africans. Tumeshuhudia mchezo ambao Young Africans pengine alikuwa tunasema alikuwa ni kipaumbele cha kwanza katika kupata ushindi katika mechi ya leo. Pengine cha tofauti ulichokiona kwenye mechi hii ya Young Africans kwa wachezaji walioanza, kikosi kilichoanza, mbinu za kocha, tunajua ni kocha mpya, pengine wewe umeona kitu gani cha tofauti kwa Yanga hii na kwa Yanga ile ambayo ilicheza dhidi ya JKT Tanzania?
Yanga hii imecheza vizuri na imejaribu kumlazimisha mpinzani afanye makosa mengi sana, na labda Yanga wameweza kufunga magoli mengi, almost magoli 6 leo wameshinda kwa moja. Ni kutokana pia na jinsi gani mpinzani alivyocheza leo. KMC wamecheza na Yanga wakiwa very open, wamecheza wazi sana. Huwezi ukacheza na timu kariba ya Yanga ukacheza the way KMC walivyocheza. Walikuwa wanajikaba wenyewe, cha kwanza wamefanya makosa mengi sana kuanzia kwenye midfield kwenda kwenye defense yao, walikuwa wanajifanyia wenyewe turnovers badala ya kwenda mbele, wakawa wanapiga back passes nyingi ambazo wachezaji wa Yanga wakawa wana react kwa haraka kuwalazimisha wafanye makosa na wakaweza kuzitumia kuwa magoli. So timu ya leo ilikuwa iko na njaa, yani ulikuwa unaona desire ile wachezaji wanaitaka mechi, wachezaji walikuwa wanakimbia, wanajituma. Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu, yes, unaweza ukawa una talent sawa, ila talent haiwezi kukufanya tu pekee ukashinda mechi bila jitihada ndani ya uwanja. Ila leo Yanga walikuwa unaona wachezaji wanajituma, wanagombania kila mpira 50-50, zile second ball zote walikuwa wanashinda wachezaji wa Yanga. So leo Yanga wamekuja na determination kwamba hii mechi tunahitaji alama 3 ili tuweze kufanya zile mbio za ubingwa bado ziwe mbichi. So leo wamecheza vizuri sana Yanga, wamemdominate KMC, lakini kuna namna ambayo KMC pia wameifanya mechi iwe nyepesi kwa Yanga. The way walivyokuwa wakiacha yale magap kwa wachezaji wa Yanga. Huwezi ukacheza na wachezaji wenye ubora kama wachezaji wa Yanga alafu ukawaacha ukiwa au unawapa nafasi na muda wa kufanya maamuzi. Unajua football inaamliwa na vitu viwili, time, space. Kama ukimpa mtu muda akatulia, akaangalia wapi anapeleka mpira ama wapi nikimbie, wapi shimo lilipo, lazima atakuadhibu. KMC leo amewaofa vitu hivyo vyote viwili Yanga, waliwapa muda wakawapa na nafasi ambazo Yanga wameweza kuzitumia na kuweza kupata magoli 6. Na kama si kukosa utulivu kwa wachezaji wa safu ya ushambuliaji wa timu ya Yanga, KMC leo alikuwa anakula hata goli 13. Yes, Yanga wametengeneza nafasi nyingi sana. Pacome amekosa nafasi nyingi, Prince Dube amekosa, Chama amekosa nafasi, Maxi pia Nzengeli amekosa nafasi nyingi. Kwa ukija ukiangalia the way walivyocheza leo, Yanga walikuwa wanautaka mchezo, lakini next time kama wana nafasi ya kuweza kufunga magoli mengi zaidi waweze kufunga, kwa sababu kuna mechi nyingine hautaweza kuwa unacheza with such kind of comfortability, yani umerelax kwa sababu unajua kabisa mpinzani hawezi kunifanya chochote. Kwa sababu hata KMC ukiangalia idadi ya watu waliokuwa wanafika kwenye zone ya Yanga walikuwa ni wachache. Hata goli lenyewe walilofunga, yani yes, ni goli zuri, lakini je, ilikuwa unaona move imetengenezwa kwenda kufungwa? Hapana. Kuna namna ambayo unaiona KMC leo alifanya mechi yenye pesi kwa Yanga, ijapokuwa huwezi kuondoa ubora wa Yanga katika mchezo wa leo. Yanga wamecheza vizuri sana.
Okay. Aziz Ki amerejea, nimeona toka dakika ya kwanza mpaka anatolewa alikuwa anautaka mpira na kweli zimetokea zile chansi, amefunga magoli yake matatu, anaondoka na mpira leo. Pengine Aziz Ki huyu kuna vitu ambavyo vinaingia na kutoka, maanake tumeona tunashuhudia ile panda shuka ile anahusishwa na huko mambo ya nje huko yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunazungumzia Aziz Ki huyu wa leo na kila alichokifanya tunakompea na yule Aziz Ki wa mechi za nyuma zilizopita. Pengine kuna utofauti gani kwake yeye, kwa sababu tumeona mechi ya leo ameitaka sana.
Unajua kuna wale wachezaji ambao wana daraja ambao wameshajitengenezea daraja lao la tofauti, daraja kubwa. Anaweza akawa asiwe na nyakati nzuri, lakini ile klasi yake inabaki pale pale. Kwa hiyo Aziz Ki daraja lake bado liko vile vile. Aziz Ki ni yule yule, japokuwa kuna moment anapanda anashuka, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuamua matokeo ya mechi, na leo amedhihirisha hilo. Ukimpa nafasi ukafanya makosa na kuadhibu. Ni mchezaji ambaye unapocheza naye unatakiwa basi ile kazi yako ya ulinzi huo unaifanya kwa zaidi ya 100% kwa sababu kosa lolote ambalo utatengeneza Aziz Ki anakuadhibu. So Aziz Ki bado ni Aziz Ki yule yule, japokuwa msimu huu amekuwa anapanda shuka, lakini ile class, daraja lake bado Aziz Ki ni yule yule.
Okay. Always ukicheza na Yanga basi unahitajika ukimbie sana mara mbili ya wanavyokimbia wao. Pengine kuondoka kwa Sead Ramovic na kuingia kwa huyu, kuna viashiria vyovyote vile ulivyoviona kwenye match fitness za wachezaji Lakini pia body language ya wachezaji ni kwamba wanaonyesha ile kwamba mchezaji mpinzani anahitajika akimbie sana zaidi yao.
Yeah, of course, unapocheza na timu ambayo imekuzidi kiwango, wachezaji mmoja mmoja, lazima wewe ufanye kazi ya ziada kama unataka kupata matokeo chanya ama kutoka sare na timu hiyo. Ukiangalia KMC leo hawakujituma the way walivyotakiwa kujituma. Sasa inaweza tukaanza kuhusishanisha labda na hangover ile ya Singida Black Stars kuelekea mchezo huu, sababu walikuwa wanafanya makosa rahisi sana. Na Yanga leo wachezaji ambao walianza walijituma, ulikuwa unaona 50-50 zote wanafika, wanagongana, wanachukua mpira, wanawalazimisha KMC wafanye makosa, lakini KMC leo walizidiwa sana. Yaani ilikuwa ni kama maji na mafuta hivi, ni vitu viwili ambavyo vilikuwa vinajionyesha kabisa vimetengana. KMC leo hawakuwa kabisa mchezoni, na unapocheza na Yanga hata kama una uwezo huo, yani kukaribiana kiuwezo wa mchezaji mmoja mmoja, basi hakikisha unafanya kazi yako vizuri zaidi, kimbia zaidi. KMC hawakukimbia zaidi, tulikuwa tunaona muda mwingi wako conservative, wako nyuma, wanapasiana hapa karibu karibu, na pasi zote walizokuwa wanapiga pasi zile back passes ambazo zilikuwa zinawanufaisha Yanga. Kwa hiyo KMC sijajua maybe ni uchovu wa Singida Black Stars ama walizidiwa na Yanga to that extent, lakini Yanga leo yani acha tu ubora mchezaji mmoja mmoja, acha ubora wa team, ila Yanga wamekimbia kilomita nyingi zaidi kuliko KMC, na hii inakuonyesha kwamba Yanga wameitaka hii mechi, na nafikiri Mwalimu Hamdi ame send statement kwa wachezaji wake kwamba guys, tukiutaka ubingwa sisi tunajua mlikuwa mabingwa misimu mitatu mfululizo. Yes, tunajua ile standard ambayo mlikuwa mmeiweka kwenye ligi ya Tanzania, lakini that's not enough. Mnatakiwa mfanye cha zaidi ili muweze kushinda ubingwa. Sasa hivi kuna timu ambazo zimeongeza ubora, zimesajili wachezaji wazuri na wao. Kwa hiyo kuna vikosi ambavyo vinaweza kuharibu sherehe yenu ya kuweza kutetea ubingwa. So once unapompata mpinzani ambaye unamudu, hakikisha unapata ushindi, tena ushindi uwe mzuri, kwa sababu mwisho wa siku kwa msimu unavyoenda inawezekana msimu ukawa umetai alama ikaja kuamliwa kwa magoli. Kwa hiyo kama unapata nafasi ya kufunga magoli mengi, yani funga magoli mengi iwezekanavyo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho leo nimekiona, statement ambayo ametuma Mwalimu Hamdi.
Okay. Bwana, tumalize na hili. Djigui Diarra amekosa leo kupata clean sheet yake dhidi ya KMC. Djigui Diarra huyu tunaweza tukasema miaka mitatu hii ya kupata mpinzani kwenye ligi kuu mpaka ujio wa Musa Kamara ulivyokuja, ama Djigui Diarra huyu ndio sasa hivi tunaona ile tunasema kiwango chake tunakiona sasa hivi baada ya kupata mpinzani Musa Kamara, ama Djigui Diarra huyu ni kitu gani kinachomsibu mpaka sasa hivi? Maana anaruhusu sana magoli.
Tusisahau kwamba Diarra amepata majeraha msimu huu mara kwa mara. Yes, na amekaa nje kwa muda mrefu, kuna vipindi alikuwa anakaa nje. Kwa hiyo as a goalkeeper pia ni ngumu kupata majeraha ya mara kwa mara alafu ukarejea kwenye ubora ule ule. Kwa hiyo Diarra bado ni Diarra, lakini kuna level yake kidogo imedrop, na hiyo level ya Diarra imedrop kwa sababu ya haya majeraha amekuwa akiyapata mara kwa mara. Lakini pia kuna sababu, unajua Yanga wamebadilisha makocha watatu ndani ya kipindi kifupi sana. Kwa hata mabeki midfield wanajaribu kuadapt kwa mbinu mpya za mwalimu. Kwa hiyo hiyo inaenda kwa safu nzima ya ulinzi. Kwa mabadiliko yanaweza pia kuna namna yameweza kumwathiri Diarra, lakini Diarra kiwango chake msimu huu kiko sawa the way katika misimu hii mitatu ambayo tumemshuhudia akicheza ligi kuu Tanzania bara, na hii inatokana na msimu huu amekumbwa sana na majeraha. Unajua majeraha ni adui wa mchezaji yoyote. Unaporejea kutoka majeraha usidhanie kwamba utakuwa tena fit 100% the way ulivyokuwa. Utahitaji urejee kwenye kiwango chako taratibu. So Diarra pia majeraha yamemwathiri kuweza kuonyesha ile level ambayo tulikuwa tumezoea kumuona nayo Diarra.
Sawa. Swali la kizushi, ndani ya Musa Kamara unamuona Diarra ndani yake?
Of course, style of play wanafanana kwa sababu wote ni sweeper keepers, wote wazuri wakiwa na mpira mguuni, wote ni makipa ambao wanasaidia timu zao kuanzisha mashambulizi. Yes, inaelekea ama inawezekana Kamara ameweza kupata hizi clean sheet kutokana na uimara wa Simba msimu huu. Simba ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache. Kwa hiyo na hiyo sio bahati mbaya. Kamara ana clean sheet 14 msimu huu. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora pia wa timu ya Simba umeimprove sana, especially kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo yes, ni magolikipa wazuri, ila Kamara ananufaika zaidi na ile proper settlement ya kikosi cha Simba, especially kuanzia kwenye midfield kuja kwenye safu ya ulinzi ambayo inamlinda yeye.
Bwana, shukrani sana.
Karibu karibu.